Mchanga na chumvi, uone jinsi mambo yako yatakavyokuwa mazuri, uone jinsi maisha yako yatakavyobadilika. Leo nakwenda kukuelekeza spell hii ya ongezeko ya kuongezeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo spell hii utakapoifanya, spell hii ni ya kwenda kukufanya uweze kupata pesa, uweze kuingiza pesa. Kama ni wateja kwenye biashara yako wataongezeka, ulikuwa hauna kazi utapata, yani zile njia zote za riziki zitafunguka. Mambo yako ya pesa yalikuwa hayaendi vizuri, utashangaa yanaanza kuwa mazuri. Wateja kwenye biashara yako walikuwa hawaonekani, utaanza kuona wateja wakimiminika kwenye biashara yako. Watu walikuwa unawadai hawakulipi pesa zako, watu wanafanya kazi mwisho wa siku wanakudhulumu pesa zako. Basi mambo yako yote yanahusu mambo ya pesa yatafunguka kabisa. Kwa kupitia spell hii ambayo ni rahisi kabisa, kwa kutumia mahitaji haya mawili ambayo ni rahisi, unaweza kuyapata sehemu yoyote ile. Basi utafanya spell hii ukiwa na imani yako, ukiwa na dini yoyote unaweza kufanya zoezi hili. Hello, habari, karibu tena katika channel yetu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na kwenye kwenda kufanya spell yetu ya leo, utahitajika kuwa na mahitaji mawili tu. Na hitaji lako la kwanza ni mchanga. Na mchanga huu unahitajika kuwa mchanga wa sehemu ambapo huwa kunakuwa kuna kusanyiko la watu. Kwa hiyo huwa nashauri mara nyingi mchanga huu unaweza ukaenda kuchukua labda kwenye soko au kwenye stendi, yani mchanga kwenye sehemu ambazo zinakuwa hazikaukiwi watu. Yani watu wanakuwa wengi kwenye lile eneo. Kwa hiyo ndio maana kwenye soko au kwenye stendi inakuwa ni mchanga mzuri sana kuutumia kwenye kwenda kufanya spell hii ya kuongezeka pesa kwenye maisha yako, uchumi wako kufunguka na mambo yako kuwa mazuri. Hilo ni hitaji lako la kwanza. Hitaji la pili ambalo unakwenda kufanya kwenye spell yetu ya leo pia ni chumvi. Na chumvi hii ni chumvi ya mawe. Nenda tu sokoni, nunua chumvi yako ya mawe, na chumvi hii inahitajika kidogo tu, sio hata nyingi. Kwa hiyo haya ndio mahitaji yako mawili muhimu unatakiwa kuwa nayo katika kufanya spell hii ya kupata pesa, biashara yako kuwa vizuri, kupata kazi, yani mambo yako ya pesa yaweze kufunguka. Vitu hivyo viwili vina nguvu kubwa sana. Katika nguvu za ulimwengu kuna vitu ambavyo vinakuwa vina nguvu kubwa sana, mojawapo ni mchanga na kingine ni chumvi. Kwa katika vitu hivyo viwili vyenye nguvu viwili nilivyokuambia, ukivichanganya kwa pamoja kwa manuizi maalum vinaweza vikakuletea vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwa utakapochanganya vile vitu vyako, utachukua ule mchanga uliouchota kule katika sehemu nilokuambia sokoni au stendi, utachanganya pamoja na ile chumvi yako ya mawe. Kisha utatakiwa kurudi nyumbani kwako ukiwa na vile vitu. Sasa hapa itahitajika kuwa sehemu ambayo imetulia. Unaweza ukafanya usiku ukiwa uko chumbani kwako, umekaa umetulia kabisa, una imani, yaani akili yako, nafsi yako, vyote viko pale. Ukiwa sehemu iliyotulia kabisa, basi utaanza kufanya hili zoezi. Utachukua ile chumvi yako pamoja na sukari uliyoichanganya, utaviweka mbele yako. Kama ni kwenye chombo, ni kwenye meza, utaweka mbele yako na wewe utakaa hapo. Kisha baada ya hapo utatakiwa kuwasha mshumaa. Kama hauna mshumaa, utatakiwa kuwasha udi. Nadhani watu wengi mnafahamu udi. Hivyo vitu huwa tunaviwasha ili kuupa ulimwengu taarifa kwamba kuna kitu unataka kukifanya. Na hii huwa inaleta majibu mazuri, kwa sababu hata unakuta kwenye sehemu, baadhi ya sehemu za dini huwa wakifanya ibada unakuta watu wanawasha udi au wanawasha mshumaa. Ile inaleta uwepo wa nguvu za ulimwengu katika maombi yako, ambapo utakwenda kujibiwa kwa haraka. Kwa hiyo kisha wakati umeshaweka chumvi yako na mchanga pale, unaweza ukawasha mshumaa au unaweza ukawasha udi. Kisha baada utakapomaliza kuwasha hivyo nilivyokuambia hapo, utaanza kunuia vile vitu vikiwa vipo mbele yako. Utaanza kunuia jinsi unavyotaka kwamba mimi fulani fulani, kama jinsi nguvu ya huu mchanga na nguvu ya hii chumvi. Ninakwenda kunuia kuanzia leo watu kwenye biashara yangu watamiminika kama jinsi mchanga huu wa sokoni watu wanavyomiminika, watu hawakauki masokoni. Ndivyo pesa zangu zitaongezeka, sitokaukiwa na kitu chochote. Pesa zitamiminika kwenye maisha yangu, wateja watamiminika kwenye maisha yangu, mambo yangu yote yatakuwa vizuri. Utanuia sasa kutokana na mambo yako wewe unayoyahitaji. Utanuia, utanuia, kisha unanuia kwa muda mrefu, angalau dakika 5, 10, hata 15, ukiwa na imani kabisa, ukiwa unajua kabisa Mungu atakwenda kujibu maombi yako kwa kupitia vitu hivi viwili vyenye nguvu ambavyo ameviumba yeye. Kwa hiyo utanuia speli yako hii mpaka utakapokuwa umemaliza kabisa, umemaliza manuizi yako. Hakikisha ule mshumaa unauacha mpaka unazimika wenyewe.
Utakapokuwa umemaliza manuizi yako, kisha ule udi au ule mshumaa unanuia mpaka unauacha mpaka unazimika wenyewe, yani usiuzime. Baada ya hapo utachukua mchanga kidogo pamoja na ile chumvi ambayo umeshafanyia manuizi yako, basi utaweka kwenye wallet yako au ni kwenye pochi yako au sehemu yoyote ambayo unakuwepo, hakikisha na vile vitu vinakuwepo. Iwe ni kwenye biashara yako, utachukua ule mchanga na ile chumvi utaenda utamwagia. Iwe ni yani kama ni mfanyakazi utakuwa unaweka kidogo kwenye wallet yako, unatembea nayo kwenye shughuli zako, basi itakuwa kama kitu ambacho kitakuwa kinakuletea bahati, kinakuletea mvuto kwenye bahati. Yani utakuwa unapata vitu kwa bahati. Yani utashangaa ulikuwa kuna watu unazungumza nao kuhusu pesa wanakukatalia, wanaanza kukubalia. Biashara kwa wateja walikuwa hakuna, wanakuja kwa kupitia vile vitu ambavyo umevifanya. Kwa kupitia spell hii yenye nguvu utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako taratibu. Vitu ulivyokuwa unavipata kwa ugumu utashangaa vinakuja kwako kwa njia nyepesi kabisa, mpaka unashangaa mbona hichi kitu nilikuwa sijakitegemea. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uanze kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.